Kwa Juma Lokole maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole bwana kutaka kumzulia Hamisa Mobetto mabaya na huenda kuhatarisha ndoa yake. Unaona bwana, kwa sababu Juma Lokole anadai kuwa Hamisa Mobetto na Davido kuna kitu kinaendelea baina yao, lakini anadai kuwa kwa vile sasa hivi tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, wacha akae kimya, mwezi mtukufu wa Ramadhani ukisha atakuja kuleta hiyo story. Sasa watu wamemvaa na kumshambulia kweli kweli na kusema Juma Lokole hapendi kabisa kumuona Hamisa akiwa na amani, hapendi kabisa kumuona Hamisa ana enjoy na ndoa yake, anataka ile ndoa ivunjike leo kesho. Sasa watu wanauliza Juma Lokole, Hamisa akivunja ndoa yake kwa sababu yako na umbea wako huo, utamuoa wewe? Kama huyu hapa anasema kuwa by the way Juma Lokole ameposti hapa kwamba amekwenda kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Davido na kusearch wale watu ambao Davido kawafollow, wale watu 2592. Hamisa Mobetto ni mmoja wapo, ndo star pekee wa kike ambaye Davido kamfollow kutokea hapa nchini Tanzania. Sasa Juma Lokole akaandika kwamba kwani usiku Mbeya si suna? Hii ilikuwa ni jana usiku. Anasema au ningoje kwanza mwezi mtukufu uishe. Au ningoje kwanza mwezi mtukufu uishe. So manake alikuwa anataka kuachia bomu jana usiku, lakini akasema basi wacha kwanza mwezi mtukufu wa Ramadhani upite, alafu nitaleta umbea. Huyu anasema Juma huna amani kabisa, furaha ya Hamisa kwamba huna amani kabisa na furaha ya Hamisa kwenye ndoa yake inakunyima usingizi, yani unatamani waachane na mumewe leo kesho, sijui unataka umuoe wewe au unatakaje? Huyu anasema sindo peke yake maisha kwa ujumla yani. Kwamba si ndoa peke yake, maisha kwa ujumla yani. Huyu anasema kabisa anaumia mno huyu Juma Lokole, mnafiki anapomwona Hamisa anaishi maisha yake. Juma Lokole mwenyewe mchumba ana kwamba Juma Lokole mwenyewe mchumba ana tafuta wa kumuoa. Juma Lokole mwenyewe mchumba anatafuta wa kumuoa. Okay. Huyu anasema kuwa labda anataka aolewe yeye na Aziz Ki. Huyu anasema kuwa nyota ndo tatizo. Huyu anasema Hamisa mwanamke Tanzania Davido, kwamba Hamisa ndo mwanamke Tanzania Davido aliyemfollow. Huyu anasema kuwa hampendi kumuona mtu ana furaha, hebu mwacheni mdada wa watu jamani. Kosa lake nini hapo la ajabu? Furaha yake inawauma. Anasema mwacheni binti wa watu, hachafuki hata mkijaribu kumchafua. Mwingine anasema Hamisa mwanamke wa Davido, mwanamke wa Davido Tanzania aliyemfollow. Amerudia comment. Davido ni classmate wa Hamisa jamani, hebu acheni umbea. Wamesoma darasa moja wenyewe. Huyu akaja akasema kuwa alikuwa kamfollow muda mrefu sana. Okay. Huyu akaja akasema unafiki tu huo Juma Lokole, unataka kusemaje jamani kwani? Huyu akaja akasema mbona alimfollow Hamisa kitambo sana. Miaka imepita sasa, wewe ndo unakuja kuliona hilo. Davido anamfollow huyu demu mwaka karibu wa 6. Labda wewe ndo umejua jana, huogopi mfungo. Juzi nimetoka kuuliza Hamisa mbona anapostiwa sana na Juma Lokole ila hakomenti. Sasa naelewa anakujua humpendi, ni unafiki tu ndo umekujaa. Huyu anasema mwacheni tu huyu binti jamani, afurahie ndoa yake kwa sababu hata wewe tunakupenda Juma Lokole. Huyu anasema kwamba sasa Davido kama kamfollow Hamisa, kwani kuna shida gani jamani, kama sio kutaka kuyakuza tu. So hapo watu wengi kweli wametetea. Huyu anasema kuwa sasa Davido, okay, amerudia comment. Huyu anasema na alivyo na upepo, kwamba na alivyo na upepo na mastaa wenzake, utaona tu Davido kamnunulia mtoto wa Hamisa Mobetto school bus. Huyu anasema pia kwamba utakufa vibaya yani wewe.
Mtu kimfollow tu vibaya. Huyu anasema kwamba you akatukana hapa. Haya, huyu akaja akasema kadi ya gari ina kuwezesha kodi. Anasema oh, by the way ni kadi ya gari inakuwezesha pata pesa milioni 1 mpaka 70. Okay, sawa. Huyu anasema kwamba utapelekea dada yangu apokunywe gari wewe Juma Lokole please. Huo umbea wako naomba uuzike tu, hata kama wambea wanataka uuseme. Mwingine akaja akasema, nasemaje huyo? Anasema kama Tyla mwache na ndoa yake, acha ujinga, tulimsema miaka hiyo, kwa sasa Mungu kampa mume, tunamheshimu, ni mke wa mtu. Ukijitoa akili akaachika, jua utasuzwa na Mungu. Kuachanisha ndoa ya mtu kwa umbea wako ni dhambi. Huyu anasema kwamba ndoa iheshimiwa na watu wote, Juma Lokole asanteni. Huyu anasema kuwa ndoa heshimu ndoa za watu Juma Lokole. Wewe kwamba wewe una chuki na Hamisa Mobetto, hata ujitakatishe vipi, Hamisa sio wa kumchekea huyo. Alafu akamtagi hapa Hamisa Mobetto. Huyu anasema kuwa mbona kamfollow kitambo sana. Huyu anasema heshimu ndoa za watu bwana, kama yako ilikushinda basi heshimu za watu wengine. Huyu anasema a pit question, mbona Diamond Platnumz na Nandy hawajafoliana? Huyu anasema watu huyu anasema kwamba wivu tu unawasumbua, akaweka emoji ya malavu. Huyu anasema kwamba huo ni unafiki, huo ni unafiki, mbona huposti ya Esma Platnumz kusema ina hali mbaya pia. Haya bwana.